Naitwa Renfred Madiko, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mweka hazina wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza zile training na namna ya kuwakumbusha watu wetu namna ambavyo serikali inashirikiana na sisi na sisi kutoa support kwao. Serikali yetu kwa sasa tunaishukuru sana, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia kwa mkuu wa mkoa kututeulia hawa viongozi kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, ambao kwa sasa kiukweli wanatulea kwa maelekezo yao. Ndio maana na sisi tumeona sasa tutoke tuje tuwape watu elimu namna gani tunaweza tukashirikiana na serikali yetu ili tusimwangushe. Kama ulivyokuwepo ndugu mtangazaji, hapa tumezungumzia mambo mengi, lakini jambo lingine kubwa zaidi ni namna gani tunaweza tukawa salama zaidi kwenye maeneo yetu, au namna gani tunaweza tukabadilisha kutoka kwenye ubodaboda kuwa kwenye afisa usafirishaji kama alivyotuelekeza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyojua mchakato wa mabadiliko unaanza kidogo kidogo, inahitaji training nini, section zile zinakuwa zinatakiwa ziende kidogo kidogo. Kwa hiyo tuko hapa tumejua kuwakumbusha kwamba kwanza tuna mfumo ambao kila dereva wa bodaboda anatakiwa auingie kwenye mfumo. Moja ni kwamba wanatakiwa tuwajue kwanza wanapotoka, na wanatakiwa wawe na vitambulisho vya NIDA. Watu wengi hawana vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo tuliongea na mkuu wa mkoa, amesema atawasaidia kuwaletea kwenye mikutano kama hii wawe wataalamu wa NIDA kwa ajili ya kuhakikisha hawa watu wanapata vitambulisho. Kama sio vitambulisho basi ile namba ya NIDA ili waiwe rahisi kuingia kwenye mfumo. Mfumo ule hautampokea mtu ambao hayupo kwenye namba ya NIDA.
Okay, uitikio wao ukoje?
Uitikio wa elimu, kwa sababu kama nilivyosema ni jambo jipya, watu hawajazoea. Kwa hiyo wamezoea kwenye ule utawala wa mwanzo. Bado mwitikio sio mbaya sana, tunaendelea vizuri na naamini ndani ya miezi hii mitatu minne tutakuwa tumefikia yale malengo kwa asilimia kama sio 50 basi asilimia 40 na kuendelea.
Na mikutano huo mnafanya mara ngapi labda?
Sasa hivi tumeanzisha programu ya kufanya mikutano kwa kila kata. Lengo ni kwamba tuna elimu, tulienda kujifunza Kigali, kuna baadhi ya mambo tumeyapata, tuyachukue yale mambo tuyaambukize na wao ili wajue wenzetu, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi ambayo tunakopi kwa watu. Kwa hiyo wenzetu wakifanikiwa tunaenda kujifunza nao, na sisi tunahamisha ile elimu tunawaletea. Tunaamini kwa sasa wanakwenda kuwa maafisa wa usafirishaji na sio bodaboda. Ili neno la bodaboda linakwenda kuisha. Ndugu mtangazaji, labda niseme kitu kimoja. Ni kweli tuna hiyo tabia, lakini kinachoweza kuondoa hicho kitu ni elimu ya usalama barabarani, si ndio? Yaani sheria ya usalama barabarani inaanzia pale kwenye zile training. Watu wengi walikuwa wanaingia kwenye hizi biashara hawafanyi zile training. Yaani amezoea tu anatoka nyumbani anaingia. Ila kwa sasa hivi huwezi kupewa leseni ya usafirishaji au leseni ya udereva kama hujapata training. Kwa sasa ukipita kwenye taa nyekundu kwenye huu mfumo, simu yako itakuwa inakupigia alamu, itakuwa imeunganisha moja kwa moja na jeshi la polisi. Kwa hiyo hakuna kuwa na mtu ambaye anaweza kuvuka kwenye taa nyekundu. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba haukutengenezwa mfumo wa kuwasimamia, kwa sababu walikuwa wanajua dada nikipita nani ananikamata. Kwa hiyo mfumo unakwenda kuwa mua 40 kwa wale wote wanaovunja sheria za usalama barabarani. Ndio maana sasa hivi upatikanaji wa leseni, huwezi kupata leseni kama una elimu ya usalama barabarani, mheshimiwa.
Okay, sawa, asante.
Nashukuru.
Asante kwa kuitazama OTV.